Mimi ni Anna Donald na niko zangu mtaani, na hapa nipo zangu kwenye moja ya sehemu ambayo Chanuo yupo anapiga mitikasi yake na anajipatia pesa. So let's go tukapate story moja mbili tatu. Mambo mzima, how are you?
Poa, mzima. I'm fine.
Ehe, tuambie sasa mpenzi, unaitwa nani?
Naitwa Hadija.
Adija nani?
Hadija Hamisi.
Adija Hamisi. Hadija Hamisi, hii biashara hapa ni sehemu yako?
Yeah.
Ehe, tuambie, tupe siri kidogo. Umeanza lini biashara hii?
Nimeanza muda lakini sio muda sana, ni muda mchache kiasi kama miaka 3 sasa.
Unaifanya hii biashara?
Yeah.
Ukijipigia mahesabu au tathmini ya haraka haraka, miaka 3 iliyopita na sasa hivi unajiona umepiga hatua?
Nimepiga hatua tena ndefu sana.
Umeolewa?
Hapana.
Lakini una mpenzi.
Ndio nina
Mpenzi si ana support kazi au mpenzi anatuangusha?
pesa usiende na biashara yangu.
Ah, umemweka pembeni. Support gani ambayo unatamani mwanamke yoyote apewe ili aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi?
Kwanza ni idea ya biashara, mafunzo, kitu kama hicho, ili wengi waweze kujua. Wengi hawajui biashara ni nini, inasaidiaje na kuwaje.
Chanuo 2024 ulipata kuhudhuria?
Hapana, ila kwa sasa sio ya kukosa, siwezi kukosa.
Ehe, sasa nikupe taarifa, Chanuo 2025 inafanyika tarehe 5, I mean 2025, kwa hiyo ujiandae. Are you ready?
I'm ready.
Madini umejiandaa kuyapokea, lakini kwa sababu sasa hivi kauli mbiu yetu inasema mwanamke katika ubunifu na uongozi. Wewe unatarajia kupata madini gani kwenye eneo la ubunifu?
Natarajia kujifunza vitu vingi, kwa maana nakutana na watu tofauti tofauti na vitu vitakuwa vipya vingi sana. Kwa hiyo natarajia kujifunza chochote nitakachokuta kule kizuri kitakachoniingia, na wasi tu wasikose, maana kutakuwa kuna vitu vingi vizuri, wasikose. Chanuo 2025, wanawake katika ubunifu na uongozi.
Chanuo 2025 iko live kabisa Nguzo 8, sehemu ambayo ndio tutafanya maonyesho kwa ajili ya Chanuo, maonyesho ya biashara ambayo itafanyika hapo uwanjani. Lakini sasa mimi sijaja kwa ajili ya kuongelea masuala ya uwanja. Mimi nimekuja kupiga story na machanuo wenyewe ambao wanahakikisha swala linaenda niti, linaenda vizuri kabisa. Niko na mama hapa ambaye yeye ni mfanyabiashara hapa Nguzo 8, lakini pia kama unavyomuona yuko vere. Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima mami.
Mzima, umependeza mwenyewe.
Asante.
Kumbe kwenye biashara kama hii tunaweza tukapendeza tu.
Hey, unapendeza na ndio maana tukaitwa superwoman.
Asante. Sasa mama, kwa hiyo kuna wale wakina mama wengine ambao wanaona kama hii biashara labda ni kuwa rafu rafu nini, yani watu aonekane mchafu mchafu. Unawaambia nini wanawake kama hao?
Yaani haipendezi kwanza unapokuwa rafu hata biashara yako inakuwa sio. Kuna wateja wengine wanakuja tofauti tofauti, wengine wanapenda usafi, wengine ndio kama hivi. Na unapokuwa msafi katika biashara ndio unavutia mteja kukununulia. Anaelewa kabisa kwamba pale ninapoenda biashara ni safi. Umeona?
Ndio.
Na usafi unatakiwa ujipende we mwenyewe.
Haya, sawa. Kuna Chanuo 2025 itafanyika tarehe 5 hapo, lakini kuna maonyesho yatafanyika kwenye uwanja huu hapo. Unajua hizo taarifa?
Hizo sina, ndio unaniambia sasa hivi.
Basi mimi ndo nakupatia taarifa mamangu. Kwa hiyo ujiandae upendeze kama ulivyopendeza zaidi ya hapa ndugu yangu, kwa ajili ya kuja kuringa kwenye Chanuo, sawa?
Sawa.
Ehe, tuambie sasa, wazo la biashara lilitoka wapi?
Wazo la biashara. Baada ya kuona tu hali inakuwa ngumu nikaona niingie sokoni. Maana sana aliyenielekeza biashara ni mamangu mzazi. Mama sisi ametulea kupitia biashara na hata mimi akaniambia kwamba ukiingia katika biashara utaendesha tu maisha na watoto wako.
Ndio.
Na ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi au ilikuwa ngumu sana wakati unaanza?
Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, lakini tunaambiwa katika biashara nimejifunza kitu na kwamba usikate tamaa. Yaani usipokata tamaa utasonga mbele.
Kuna wanawake wanaosubiria kupewa support na wanaume wao. Wewe ulisubiria hilo?
Hilo sikulisubiria na wala silipendi kwanza, cha kwanza. Sawa. Wewe jiamini kama mwanamke, kama kwenye biashara, hata kama umeolewa.
Ubunifu gani unautumia hapa ili kuwavutia wateja?
Ubunifu.
Mimi ubunifu ni huo huo tu, nauza mboga mboga zisizojulikana. Kwa mfano hapa kuna rosemary hii hapo. Mtu kimuonyesha majani hayaelewa, anasema ni kitu gani hiki. Kwa hiyo kuna vitu vingine hapo yani kama vya kitalii talii hivi.
Kwamba hauuzi nyanya tu.
Siuzi nyanya, mimi nauza vitu tofauti mpaka vya Kichina.
Wacha.
Mboga za Kichina za Kijapani ziko hapa.
Ai, ndo ubunifu.
Ndio ubunifu.
Na wateja wanakuja.
Wanakuja kabisa.
Safi kabisa. Hayo ndo mambo sasa ambayo tutayazungumzia 2025 Chanuo siku ya tarehe 5 mwezi wa 4, na hiyo yote ni katika kuwafundisha na kuwakumbusha ubunifu wanawake katika biashara zao. Are you ready mama, uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Utakuwepo hiyo siku?
Nitajitahidi niwepo.
Ujitahidi basi.
Nitajitahidi.
Haya jamani, so tulikuwa na mama hapa tunapiga naye story kuhusiana na Chanuo 2025. Mambo yako vere kabisa, wanawake katika ubunifu na uongozi. Haya, nimekuja kwa mwanamke mwingine Chanuo kama Chanuo, anaitwa Edita. Dada Edita, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Naona uko bize.
Ndio.
Wateja hawapungui, nimekusubiri sana.
Pungua.
Tuambie ka ubunifu hapa, naona nyanya zako umepanga vizuri shoga yangu.
Pungua. Ndio, nyanya ziko vizuri, zinavutia wenyewe wateja.
Kitu gani kingine ambacho huwaga mara nyingi unakitumia ili kuwavutia wateja wako?
Karoti, hoho, njegere.
Haukosi.
Hasa njegere, njegere hazikosekani.
Alafu unajua mara nyingi sana huwaga nakuja hapa kwa Edita kununua njegere, sijawahi kukosa.
Kabisa. Njegere zipo kila siku, nyanya nzuri, vitunguu.
Bei huwaga unawapunguzia, maana hiyo ni ubunifu jue.
Bei napunguzia vizuri.
Haya, tuambie sasa. Chanuo 2025 inakuja kwa ajili ya wanawake, lakini pia kuwapa fursa, kuwakumbusha baadhi ya madini fulani ambayo yanakuwa yanakosekana kwenye biashara. Are you ready? Uko tayari mama?
Ndio, niko tayari.
Utakuwepo hiyo siku?
Nitakuwepo.
Kwa hiyo utapendeza mwenyewe.
Yes.
Usiache kuja.
Lazima nitakuwepo.
Tupe siri, hii biashara nani alikusoa uifanye?
Hii biashara dada yangu.
Ndo alikwambia wewe fanya. Yeye aligundua nini?
Yeye. Yeye mwenyewe ndio hivyo. Watu tu walimshauri bwana fanya kazi hii. Ndio kiwa na yeye nani imemuinua vizuri. Ndio kama hivyo sasa.
Na wewe ukaona uingia baba? Vipi lakini imekutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani kiuchumi?
Sio mbaya. Namshukuru Mungu.
Hali ni nzuri. Hongera sana.
Asante.
Unamwambia nini mwanamke ambaye amekaa nyumbani anasubiria baba atafute alete, yani yeye kupambana?
Namshauri na yeye apambane kama sisi tunavyopambana hivi.
Atoke nje.
Atoke nje. Asikae tu ndani.
Wewe unachukuliaje ile swala la kusapotiwa na wanaume? Ni kila kitu mpaka mwanaume atie magundo, wanawake tuondoke.
Hiyo hamna kabisa. Yeye anataka mwenyewe ushughulike. Usitegemee mwanaume ndio akuletee. Takiwa na wewe mwenyewe ndio ujitume. Upambane mwanamke.
Haya bana, huyo alikuwa ni dada Edita. Ukifika hapa kwenye soko la Nguzo Nane, mwanzoni kabisa, maarufu kabisa. Ukija tu dada Edita yuko wapi? Anakuhudumia njegere, nyanya kama unavyoona, vitu vizuri kabisa yani. Haya, wewe uko wapi Chanuo mwenzangu? Maana Chanuo mwenzetu yuko zake kwenye kibanda chake anauza baadhi ya mboga mboga. Haya, tukutane Chanuo 2025 wanawake kwenye ubunifu na uongozi. Haya, nimekuja hadi kwenye duka la mama hapa, nimeingia ndani, sitaki mchezo. Chanuo 2025 kazi kazi. Nipo zangu na mamangu hapa, tunapiga story, nimeona nimvamie kidogo. Shikamoo Mama Sara.
Marahaba, habari za kazi?
Salama, biashara inaenda?
Inaenda, tunamshukuru Mungu.
Vipi lakini unajitathmini vipi? Ukijiangalia since umeanza biashara na sasa hivi umevuka sehemu.
Kweli nimevuka sehemu. Tangu nilipoanza mpaka hapa nilipo. Kwa kweli nimepiga hatua. Na ninamshukuru Mungu sana kwa hatua hii. Kwa kweli si kidogo.
Ni kikubwa.
Ni kikubwa.
Tena sana.
Tena sana, maana inafika mpaka wakati unapambana na ndoto za watoto zitimie. Umeona?
Kwa hiyo kupitia hii biashara watoto wameshatimiza ndoto zao.
Angalau wanaelekea hata kama bado, lakini wanaelekea.
Ndio.
Kama mama inabidi nipambane na mimi nisimwache baba peke yake. Kupambania ndoto za watoto kama vile kulipa ada. Ninapoongea kupambania ndoto za watoto Ni kulipa ada, kuhakikisha watoto wanasoma, kuhakikisha watoto yani hawafanyi zile kona kona, wasimame kwenye mstari ulionyoka ili hata baba anapotoa pesa zake kulipa ada, anajua kweli ninasomesha mtoto ambaye baadaye atapata faida kwenye maisha yake.
ni kulipa ada. Miongoni mwa wamama ambao walikuwepo kwenye Chanuo maonyesho ya 2024, Mama Sara pia alikuwepo na alikuja na product yake kuonyesha pale, na naamini alipata matokeo mazuri baada ya maonyesho yale ya Chanuo. Kuna umuhimu wowote au kuna lazima mwanamke yoyote ambaye anafanikiwa kuwepo na nguvu ya mwanaume hapo nyuma?
Ni lazima. Ni lazima kwa sababu mwanamke bila mwanamume vile vile hawezi kufanya chochote. Hata kama asipokuwa na chochote, mwanaume ni wa muhimu tu, hata kukushauri na kukusaidia, na ile tu kuitwa yule ni mke wa fulani, yani ni muhimu, ni lazima.
Lakini pia kuna wale wanawake ambao wao hawawezi kutoka kwenda kufanya kazi, kujishughulisha, wanasubiria mwanaume ndo alete kila siku. Wewe unawaambia nini? Kwa sababu mimi kwa ninavyokuona hapa wewe umeikataa hiyo, umeona uingie kazini.
Ndio.
Unawaambia nini?
Hasa hao waliokaa naweza nikasema inategemea na wao, maelewano yao na familia zao. Wengine unakuta ni masharti ya familia na kanuni za familia, lakini wengine unakuta ni ruksa, mwanaume hana kipingamizi, anaona huyu mama akifanya na mimi nitafaidika pia.
Baba yetu amekuruhusu kufanya kazi?
Ameruhusu kabisa, na yeye ndio aliyenikabidhi ofisi.
Wacha we, mmesikia huko machanuo? Baba na we sapoti. Pole pole. Baba na we sapoti wa kwako. Kama unajua kabisa una mke, una mpenzi, msapoti kwa chochote. Msapoti kwa ushauri, msapoti kwa pesa ya kufanya biashara. Sio kila siku tu kumhudumia pesa ya kujihudumia, kununua makeup. Siku nyingine unampa pesa ya kufanyia biashara, my dear. Kwa hiyo mama yetu hapa kakabidhiwa ofisi na mumewe Baba Sara, na maisha yao yako vizuri kabisa. Chanuo 2025, wanawake kwenye ubunifu na uongozi. Sasa tumetoka kwa wafanyabiashara kule, tumerudi kwa huku kwa machanuo ambao wanauza vyakula kwa wafanyabiashara wa humu humu ndani Nguzo Nane. Na niko na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo mama?
Salama kabisa. Unaitwa mama nani hapa?
Naitwa Mama Milembe au Rose Peter.
Rose Peter.
Ndio.
Mama Milembe, unauza chakula hapa eh?
Nauza chakula mamangu.
Vipi biashara inaenda?
Biashara hivyo mdogo mdogo, tunamshukuru Allah.
At least hatukosi chochote.
Kidogo angalau wadogo zako wanapata angalau ya pipi nini shuleni, ndio hivyo kama unavyojua tena mambo kusomesha.
Hongera sana.
Asante mama.
Tuambie unawaambia nini? Maana kuna machanuo wengine, ni wanawake wengine wapo tu nyumbani, hata wajitumi kusema wafanye biashara.
Yaani kwa kweli mimi ninavyojua hao watu sasa sio na matatizo gani siwezi kujua. Sababu sasa hivi wanawake kama wanawake si ambao tunawajibika sasa hivi. Hata kusomesha sasa hivi wanasomesha wanawake. Yaani asilimia kubwa sasa hivi wanawake ndio tunaongozea kwa biashara. Biashara ndogo ndogo, mtoto anasoma, sio kwamba kukaa tu umekaa nyumbani usubiria mpaka mzee aje hata kuletea simu 200 ndio sasa utaomba mpaka lini? Yeye naye ana majukumu yake, atatoa ya shuleni, baadaye anakuambia sasa tafuta hata mboga. Kwa hiyo hata mboga mpaka kutafutie. Unaenda shambani unachuma mboga au unatafuta hata mchicha unaweka kichwani.
Kwa hiyo wafanye kazi.
Wafanye biashara. Mimi hapa karibia miaka 30 niko kwenye malishe. Nasomesha watoto kila kitu.
Kwa hiyo kitambo hapa.
Yaani ni muda mrefu, miaka karibia 30 sasa.
Na imekusaidia hii biashara?
Inanisaidia sana. Maana mpaka sasa hivi mtoto wa mwisho yuko form 5 sasa.
Kwa hii biashara.
Kwa hii biashara. Sijabadilisha biashara yoyote, ni hii hii mamalishe.
Hongera sana.
Asante.
Haya, sisi tuna chanuo. Hiyo siku ni kwa ajili ya wanawake kupongezana, lakini pia kupata madini ya kujikwamua zaidi na zaidi. Uko tayari kuja?
Niko tayari.
Kwa hiyo uko ready?
Yaani niko oda kabisa. Yaani mkiruka tu hewani mimi nawajibu hapo hapo, hamna shida. Yaani hakuna shida kabisa.
Uje basi.
Hamna shida. Ni lini hiyo? Itakuwa tarehe ngapi?
Ni tarehe 5 mwezi wa 4. Yaani kesho kutwa tu hapo.
5. Basi hamna shida.
Idi vipi, baba ameleta abaya?
Idi mimi kwa kweli siwezi kujua sababu mimi ni Mkristo kwa kweli ya maandalizi. Unajua sisi wakati tena tunategeana tegeana. Lakini hiyo haina uzito sana.
Okay.
Haina uzito. Ingekuwa ni Pasaka hapo ningekwambia kwamba ndio tunatafuta tafuta angalau tupate kambuzi. Ili tuchinje, unaalika ndugu jamaa wawili wangapi ndio hivyo.
Utakuwa na maonyesho ya chanuo pia hapo Nguzo Nane uwanjani hapo uwanja wa Zimamoto.
Sawa kabisa.
Na siku hiyo unapata kuonyesha bidhaa zako kama una bidhaa za kuuza na kama una shughuli ya kufanya, unakuja unapata fursa ya kuonyesha uwezo wako. Tuambie, uko tayari pia?
Mimi niko tayari.
Yaani chochote.
Nakwambia hivi, yani kitakachowezekana hicho hicho.
Asante mama.
Mambo kikubwa Mungu tu atujalie. Hamna shida.
Asante.
Hamna shida. Haya mama.
Mungu akubariki.
Haya, asante sana.
Haya. Nipo zangu kwa dada Amina tena, yani leo ni humu humu Nguzo Nane Chanuo 2025 mpaka kieleweke. Haya, nipo zangu hapa na dada Amina. Mambo?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa. Ehe, biashara yetu vipi inaenda?
Naenda, namshukuru Mungu.
Aha, unauza nini na nini hapa?
Nauza majiko, vyungu, mboga mboga, vinu, vitu vingi tu.
Na naona viko vizuri kabisa.
Sema inshallah.
Nani alikupa wazo la kufanya biashara?
Mimi mwenyewe na akili yangu tu.
Ukaamua uingie sokoni? Hamna mtu yote aliyokusukuma?
Wapo wazazi wangu. Watu wanaonizunguka hivyo yani.
Wa ushauri bwana, nenda tu, nenda kweli kafanye hivi. Kwa support ilikuwepo kubwa wakati unaanza biashara.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Tangu umeanza biashara na sasa hivi unajiona umeshapiga hatua kwenye uchumi?
Ndio, imepiga.
Umetoka kule kwenye kutegemea mtu. Waambie mabinti wenzako sasa ambao wao wamechill tu home wanasubiria mpenzi ya provide.
Wapambane. Mimi kama mimi mwenzao napambana hapa, wenyewe wapambane. Wajikomboe katika namna moja mbili tatu, wasitegemee mtu. Maana uchumi mgumu, maisha magumu haya. Usitegemee kila mtu, ashangaa mpenzi wako, unaona mpenzi wangu anipendi. Kumbe hali ngumu.
Kumbe hakuhudumii kwa sababu ni hali ngumu.
Hali ngumu, mambo ni kusaidizana.
Safi kabisa. Haya, Chanuo 2025 kwa ajili ya wanawake kwenye masuala ya ubunifu na uongozi. Ubunifu gani mwenzangu unautumia? Maana naona unafinyanga hadi viungo.
Hapana, mimi viungu sifinyangi, viungu narangua tu kwa wafinyanzi.
Unanunua alafu unakuja kuuza. Ukinunua alafu kaja kuuza, hamna hasara kubwa, yaani faida tu ipo.
Ya kawaida tu kutokana na chungu ulivyonunua na faida yake unaiona.
Unauza aina gani na aina gani za viungo hapa?
Mimi na viungo vya Singida, majiko ya kuku kama mnavyoona, na viungo vya kawaida hivi vya Shinyanga yetu.
Kuna vingine hadi Singida? Unaagiza? Uko vere?
Sema inshallah.
Haya bana, hizo zilikuwa ni story na dada Amina kama mnavyoona. Banda lake liko vizuri kabisa, anauza hadi viungu. Vile viungu unavyo unanunua?
Kila kitu hadi vinu, nanunua kila kitu hapa.
Hongera sana. Haya sasa tupo na Chanuo 2025 na kwenye chanuo letu ni kwa ajili ya mabinti na wanawake wote kwa ajili ya kuja kuonyesha bidhaa zao, lakini pia kupata madini mazuri ambayo yatawezesha wao kumove on kwenye biashara zao, kupata faida zaidi. Uko tayari kupata madini?
Niko tayari, ndio.
Kwa hiyo hiyo siku tarehe 5 mwezi wa 4 utakuwepo kwenye Chanuo.
Nitakuwepo.
Karibu sana.
Asante.
Tuseme
inshallah.
Mike imemfikia mshiriki lakini pia mshindi namba 3 kwenye Ugali Festival. Huyu mama alishiriki kwenye kusonga ugali na kuupika vizuri na akashinda mshindi namba 3. Can you imagine? Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo mwanangu? Za siku za toka siku yenyewe.
Sijambo, mzima? Safi.
Hongereni kwa kazi nzuri.
Asante. Unaendeleaje na biashara?
Namshukuru Mungu, biashara sasa hivi ni ngumu kidogo, najua mwezi wa Ramadhani huu.
Yes.
Lakini najua Ramadhani itakapoisha Mungu ataleta wepesi.
Amina.
Najiamini kwa hilo.
Kwenye biashara siku zote kunakuwa kuna changamoto. Sasa wanawake wengi wanakuwa wanaogopaga changamoto kuingia kwenye biashara. Unawaambia nini?
Changamoto zenyewe zipo, lakini inabidi kupambana, komaa. Hali ni ngumu tulionayo. Vitu viko juu, lakini tunakomaa hivyo hivyo, tutafanyaje?
Kwa hiyo wasiogope changamoto.
Wasiogope. Yaani hizo changamoto ni kawaida ndani ya maisha.
Ndio. Kwenye hii biashara umekuwa kwenye hii biashara kwa miaka mingapi?
Huu mwaka nafukuzia wa 28 hivi.
Hongera sana.
Asante.
Biashara imekusaidia kwenye mambo fulani fulani hapo nyumbani?
Kwa kweli imenitoa.
Imekutoa sana. Baba vipi?
Yeye baba yako bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo napambana mimi kama mimi.
Kwa hiyo tangu baba ameondoka wewe ndio ukawa msimamizi wa familia. Na mambo tu yako vizuri mpaka sasa hivi.
Yako vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu, japo maradhi yenyewe ni kawaida, unaumwa lakini unainuka unaendelea.
Safi. Pole na hongera.
Asante kwa hilo.
Unamshauri nini mwanamke ambaye anakutazama sasa hivi?
Namshauri mwanamke mwenzangu asiogope, apige kazi. Kazi ndio kila kitu.
Safi.
Usitegemee wakina baba, akina baba wanaturudisha nyuma kimaendeleo. Na Yesu ukampata baba ukajua nimepata, kumbe umepatikana. Wewe ndio kaa tena, yeye akawa tegemezi kwako tena.
Okay. Haya, sawa.
Haya.
Haya, asante sana.
Haya.
Siku hiyo kuna maonyesho ya Chanuo hapo na yatakuwepo hapo tarehe 3 na tarehe 4. Lakini pia kuna yes, mwezi wa 4. Lakini pia kuna sherehe, yani summit, Chanuo Summit ambapo tutakuwa tunapata madini kidogo, lakini pia tunafurahia na wanawake wengine. Upo tayari siku hiyo?
Niko tayari.
Utakuwepo?
Nitakuwepo.
Karibu sana.
Asante.